Waswahili husema aisifiaye mvua imemnyeshea. Ndicho kinachowakuta wakazi wa Kigamboni ambao kwa sasa wanapitia magumu ya usafiri kutokana na kutumia kivuko kimoja pekee, hivyo huchelewa majukumu yao. Upungufu wa vivuko umesababisha wakazi hao kutoa kilio chao kwa serikali, wakitaka kuangaliwa kwa jicho la huruma.
Kusema kweli, vivuko kwa sisi sasa wanafunzi wa vyuoni kwa maeneo haya inatusumbua sana, kwa sababu kwa mfano asubuhi kivuko kipo kimoja, kwa hiyo foleni inakuwa ni kubwa kupita kiasi, mpaka sometime inakuwa mtu unachelewa vipindi vya asubuhi, kama kuna testi mtu unachelewa. Kwa hiyo ningeiomba serikali itatue changamoto kwa angalau hata kwa kuongeza kivuko kingine.
Kivuko kama kivuko kinasumbua na hatujui tufanye, yani tuseme nini ili kitusaidie, maana hata kama yakiwa matatu manne bado usumbufu ni ule ule.
Mambo mengine waachie wawekezaji tu, apewe mwekezaji binafsi aendeshe ili huduma.
Wakati wananchi hao wakiendelea na kilio, tayari serikali kupitia naibu waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya imeshatoa kauli kupitia bunge ikisema kivuko kitarejea mwezi Disemba.
Ukarabati unaofanyika kwenye MV Magogoni ni kama kukijenga upya, kutokana na ukweli kwamba kivuko kilikuwa kimechoka na tunakileta katika hali ambayo ni mpya kabisa, na ndio maana kimeendelea kuchukua muda mrefu ili kuboresha kiwe kivuko cha kisasa.
Je, kukosekana kwa vivuko vya kutosha kumeleta neema yoyote kwenye daladala?
Abiria ni wale wale wa siku zote. Yaani ukisema hapa labda abiria wameongezeka, ongezeko bado ni yani kiasi ni hafifu, ni kidogo.
Bado haijakuwa nzuri zaidi sana, kutokana pamoja kwamba na changamoto za kusema kwamba labda kule kivuko kimekuwa ni kimoja, na hata sisi kuna changamoto zilizopo kwamba huko sasa hivi kazi imekuwa ni ngumu kutokana na gari zimekuwa ni nyingi sana.
Serikali imeweka wazi kwamba wananchi wanapaswa kuendelea kutumia daraja la Nyerere kuvuka kuelekea Kigamboni kipindi hiki tu, TEMESA wakiendelea kukarabati kivuko cha MV Magogoni ambacho kitachukua muda mrefu matengenezo yake hadi kukamilika mwishoni mwa mwaka. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.